Habari za wakati huu, mimi naitwa Latan Abdulaziz wa Mpenja TV. Nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Kwenye meza upande wangu wa kushoto nimemweka golikipa wa timu ya taifa na timu ya Polisi Tanzania, Metacha Boniface Mnata, golikipa mwenye kariba ya aina yake kabisa, golikipa mwenye mambo na udambu udambu wa kipekee kabisa. Karibu tupige naye story kuanzia sasa mpaka tamati. Tunadhaminiwa na K4A Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania, bila kuwasahau Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wakali kabisa, wapatikana pale Kariakoo, Big Bon Shelly. Metacha Boniface Mnata, habari yako?
Salama, mambo vipi?
Mbona umepoa Metacha?
Sijapoa, niko fresh. Niko
Metacha, ni kupongeze kwa kiwango kizuri ulichokionyesha katika timu ya taifa. Hakika goli la timu ya taifa ama lango la timu ya taifa lipo katika mikono salama.
shukrani sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu katujalia, katupa afya, tumeperform na tumefanya vizuri. Kile alichojalia Mwenyezi Mungu inabidi tushukuru. Kwa hiyo nashukuru sana.
Zimekuwepo nafasi nyingi ambazo walitengeneza Madagascar, zimepigwa pasi nyingi, lakini pia umekutana na kicks nyingi sana, lakini uliweza kuziokoa Metacha. Tupe siri ya mafanikio yako, kwa sababu hata usipocheza lakini ukipata nafasi ya kucheza, kitu ambacho unakionyesha ni kile kile kama ambacho ulikuwa ukikionyesha hapo awali.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu mwenye rehema ambaye anatujalia afya na anatujalia uzima. Cha pili kikubwa ni subira ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Ukiwa na subira, ukiwa na subira ambayo unasubiri, basi Mwenyezi Mungu mwenyewe anaweza kufanya jambo. Na msupport Aishi, golikipa namba 1, ana uwezo, anafanya vizuri, namfuatilia, namwangalia, na pia kuna vitu najifunza kutoka kwake. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ambaye kajalia na akatupa rehema, basi sina mengi ya kusema zaidi ya kumshukuru yeye ambaye kajalia nimefanya vizuri na nimeperform. Kikubwa ni mazoezi ambayo na juhudi ambazo nafanya na makocha ambao wananisaidia tokea niko polisi na mpaka sasa hivi niko timu ya taifa na niko na Ivo Mapunda, ananisaidia, ananishauri, ananiambia mdogo wangu ongeza hichi, punguza hichi, fanya hichi na kwa bora zaidi.
Ulijisikiaje uliposikia Aishi Manula hatocheza na nafasi unayo wewe sasa?
Kikubwa lazima uwe mnataharuki kama wachezaji, lazima mshangae kitu ambacho kimetokea, kwa sababu ni kitu ambacho wao wamekusudia. Siwezi kusema kwa nini, lakini wao wamekusudia. Haiwezi mchezaji anaumwa corona sasa hivi baadaye mnasafiri naye, si ndio? Lakini yote kwa yote tunaacha pembeni, nafasi inakuja kwa namna yake. Mungu kaplani, kajalia. Na mimi pia namshukuru sana Aishi Manula kwa sababu naongea naye, nawasiliana naye na nimeona naye na kakaa nimeongea naye, kaniambia mdogo wangu tulia leo, fanya kazi, mimi nakusupport. Hata kama sitakuja uwanjani, nitakuwa nipo nje, lakini mimi nakusupport kwa uwezo wako, najua unaweza kufanya jambo lolote. Lakini kikubwa hujacheza mechi za kimataifa muda mrefu, lakini Mungu atakujalia, atakusimamia, utafanya vizuri. Kikubwa tulia mdogo wangu. Ndio niambia hicho. Namshukuru sana Aishi Manula.
Tunamshukuru sana Aishi Manula. Maisha ya Polisi Tanzania yakoje? Umetoka katika klabu kubwa Young Africans, upo katika klabu ya level za katikati, tunaweza tukaita hivyo, nikimaanisha klabu, nikisema klabu kubwa namaanisha klabu yenye mashabiki wengi na klabu yenye mataji mengi. Polisi Tanzania hatuwezi kuiweka katika makaratasi sawa pamoja na klabu ya Young Africans. Maisha yakoje tofauti kati ya Polisi na Yanga?
Kwanza kabisa niseme Polisi Tanzania sio timu ndogo. Polisi Tanzania ni timu kubwa yenye uwezo, inafanya kila jambo ambalo linatakiwa kwa mchezaji. Umeelewa? Jambo la pili kuhusu masuala ya mashabiki, Polisi Tanzania ina mashabiki, ina uwezo kuingiza kutokana na mazingira ya uwanja ambao inaruhusu. Umeelewa? Lakini kuna tofauti kwa Polisi Tanzania na Yanga, pressure ni tofauti. Umeelewa? Lakini mazingira mazuri, nimepokelewa vizuri, naishi vizuri, na enjoy tena sana. Nawapongeza Polisi Tanzania kwa sababu kuna kitu kikubwa ambacho wamekifanya katika mpira, ni kitu ambacho cha kuigwa katika watu wengine.
Kitu gani hiko?
Vitu vingi katika mazingira ya kuishi, katika ubora wa kambi, katika ubora wa usafirishaji, katika kila kitu, yani mazingira mazuri.
Huwa mnaongea nini? Nataka nikuulize hivi kwa sababu timu ambazo zimewahi kucheza ligi kuu soka Tanzania bara, kwa mfano KMC, Biashara United, zimewahi kucheza hata kimataifa. Ni wakati wa watu wanajiuliza sasa hivi, ni wakati hata wa Polisi Tanzania kuweza kugonga milango ya kwenda kucheza katika mechi ama michuano ya kimataifa. Mnaongea nini kuhakikisha hili jambo mnalifanya na mnalifikisha?
Kwanza kabisa tunaomba Mwenyezi Mungu atupe uzima. Plani na mipango ni mikubwa Polisi Tanzania. Tunatamani na tuna uwezo Na tuna wachezaji na tuna ubora wa timu ambao tunaweza kufanya sisi tukawa bora katika msimu huu. Na msimu huu sisi tutakuwa top 4. Haijalishi tutakuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, lakini top 4 lazima tuwepo. Lazima tushiriki mashindano ya kimataifa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akijalia uzima na afya na wachezaji wote wakiwa salama. Kikubwa mashabiki na watu mbalimbali ambao wanaiangalia Polisi Tanzania, wanaifuatia Polisi Tanzania kwamba tuna malengo makubwa na tunaamini msimu ujao tutashiriki mashindano ya kimataifa na sisi tutakuwa bora. Na yale mambo ambayo yamejitokeza katika klabu nyingine, si ya matatizo mengine, sio kwa ubaya, ni tunaongelea kibinadamu, umeelewa, yanatokea, umeelewa. Sio biashara ni timu nzuri kubwa, wanatamani na walikuwa wanatamani kusafiri, lakini imetokea matatizo ya kibinadamu, imetokea hivyo, lakini si wakati tamaa, lakini kwa Polisi haitakuja kutokea, kwa sababu naamini kuna watu ambao watasupport na tutakuwa bora na tutafanya vizuri katika mashindano ya kitaifa kwa msimu ujao. Mungu akijalia na akitujalia uzima, tutashiriki mashindano ya kitaifa msimu ujao na tutakuwa bora katika mashindano ya kimataifa. Tumejipanga vizuri na tutahakikisha tutafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, Mungu akijalia.
Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi Metacha. Tunaruhusiwa kuwapa pongezi wale wanaofanya vizuri, lakini hata kuwauliza na kuwakosoa wale ambao wanafanya chini ya wale wengine ambao wanafanya. Replacement yako wewe katika klabu ya Yanga unaionaje? Umeondoka wewe, yupo Djigui Diarra. Unamzungumziaje Djigui Diarra?
Kwanza kabisa nampa pongezi Diarra, ni msimu wake wa kwanza na kafanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri, na pia nampa pongezi na ni golikipa mzuri na ni golikipa bora wa Afrika. Sio golikipa bora wa Tanzania, lakini ni Afrika, ni golikipa bora wa Afrika. Inabidi tumpe pongezi, na kaja kutupa chachu na kaja kutupa kitu tofauti ambacho tunahitaji tufanye kazi. Kile kitu faida yake yeye aliyokuwa nayo inabidi sisi tufanyie kazi tuwe bora kama yeye alivyokuwa bora zaidi ya yeye. Umeelewa sijui. Kwa hiyo kuwepo wake Tanzania, mimi naamini ni chachu kubwa ya magolikipa Tanzania kujifunza kutoka kwake. Ni golikipa mzuri.
Unasema uwe bora, yani ufanye jitihada uwe bora zaidi yake. Unafikiri Diarra ni bora kuliko wewe?
Kwenye bora iwe bora na kwenye tofauti iwe tofauti. Kwa hiyo Diarra ni golikipa mzuri, ni golikipa bora. Umeelewa? Nampa thamani yote, nampa heshima kama golikipa ambaye anafanya vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo siwezi nikasema jifanishe na yeye au nini, lakini kuna vitu vizuri ambavyo anafanya yeye, lazima mimi mwenyewe nivifanye, niseme bana na mimi Diarra anafanya hivi, kwa nini nisifanye? Kwa lazima nifanye. Aishi anafanya hivi, kwa nini mimi Aishi nisifanye kama hichi kitu anafanya? Kwa nini Mandanda anafanya hivi, kwa nini mimi nisifanye? Kabuli anafanya hivi, kwa nini? Lazima kuna kitu kizuri lazima ujifunze kutoka kwake. Mimi naamini Diarra kaja kuleta chachu na ubora wa magolikipa Tanzania. Mimi naamini tutakuwa bora kupitia Diarra, kujifunza kwa Diarra, kwa vitu alivyokuwa navyo, tunajifunza vitu vingi kupitia kwake. Mimi naamini Diarra ni bora.
Metacha, zishawahi kutokea scenario ama matukio ambayo yanakukatisha tamaa, wengi wakisema Metacha ni golikipa bora, lakini wapo watu ambao wanafanya vitu vyovyote ili wewe usiwe bora katika ubora ambao unao siku zote?
Katika maisha huwezi kukubalika na watu wote. Katika maisha huwezi kuwaridhisha watu wote. Kuna watu ambao utawaridhisha na kuna watu ambao utaridhisha. Hata kama ukifanya kitu kizuri kiasi gani, watu wanaona sio kitu kizuri. Kwa hiyo kikubwa sio kuwajibu au kuongea nao. Kikubwa ni kufanya kazi yako iende salama na ifanikiwe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alikujalia. Mimi naamini wao wenyewe wanajua ukweli kwamba Metacha ni golikipa aina gani, ni Metacha yuko vipi. Mimi naamini majibu yatajibu kutokana na kazi yangu ambayo naifanya. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akinijalia uzima na afya, wataona uwezo wangu, wataona mafanikio yangu. Mungu atajalia. Niko Polisi, timu nzuri, na enjoy, nafurahia maisha ya Polisi na timu bora na timu kubwa Tanzania.
Tukiwa tunamalizia hapa Metacha, dirisha la usajili, dirisha dogo linakaribia. Golikipa wa aina yako wewe kama Metacha, huwa kipi hasa kinakujia kichwani na maandalizi yako yakoje? Labda ndo tayari umeshajiuza sasa, watu wanakuhitaji.
Kikubwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anayetupa kila kitu katika maisha na uzima wa afya. Kama ukipewa uzima, basi unaweza ukafanya jambo ambalo kila mwanadamu ambaye anaweza kaliona, si ndio? Na Mungu ndiye anayepanga riziki ya mtu.
Sio sisi wanadamu, sisi wanadamu tuna future na mafanikio ambayo tunahitaji sisi tufikie, lakini Mungu yeye ndo anayepanga. Kwa hiyo kikubwa mimi namuomba Mwenyezi Mungu anijalie kila nilichokiomba na nilichomuomba yeye, anijalie nifanikishe kile ambacho nakihitaji katika maisha yangu na malengo yangu ambayo nahitaji kutimiza. Kwa hiyo mimi naamini dirisha dogo chochote kinaweza kutokea, na kama kijatokea basi nitaendelea kuwa Polisi. Ni timu yenye future na mimi ni timu bora na timu kongwe na timu kubwa Tanzania, ingawa haina makombe haina nini, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu msimu huu tutafanya vizuri na tutakuwa bora zaidi, na tukiwa na kocha Malale 50, ni kocha ambaye bora na ana hamu ya kupata mafanikio zaidi na akiwa na Polisi Tanzania. Mimi naamini viongozi wote, Robati, Mkumbo, wote wanahitaji mafanikio makubwa kupitia klabu yetu ya Polisi Tanzania. Naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu akitujalia uzima na afya, kile ambacho tumekusudia, kama Mungu hajatukusudia kile ambacho tumekusudia, basi yeye ana jambo lake la kutupa sisi. Mimi naamini top 4 tutakuwepo na msimu ujao tutashiriki mashindano ya kimataifa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu akijalia afya tele.
Amin. Tumalizie hapa, ufunge wewe kipindi hiki, ufunge sasa kipindi. Kuna watu wanajiuliza namna gani mtu anaweza akawa Metacha Mnata. Alwatani ni Alwatani siku zote, Metacha ni Metacha siku zote, hauwezi ukawa kama Metacha completely, lakini mpe nafasi yule ambaye anakutazama, yule ambaye anataka kuja kuwa kama Metacha Mnata. How to be Metacha Mnata.
Kwanza kabisa namuomba kwa Mwenyezi Mungu amjalie afya tele. Jambo la pili, juhudi na mafanikio ndio makubwa kwake yeye na plani zake yeye na future yake ambayo anahitaji yeye katika maisha. Kikubwa usikubali kukatishwa tamaa na watu ambao wanahitaji kukatisha tamaa wewe. Usiwasikilize watu ambao wanahitaji kukatisha tamaa. Kikubwa ni kupambana na kujitolea na nidhamu kubwa ya hali ya juu ili kufanikisha malengo yako unayofanikisha. Niko hapa leo na kushauri kama Metacha Mnata, golikipa wa Polisi Tanzania na golikipa na timu ya taifa, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akujalie, akupe afya tele, uombe na upambane kadri ya uwezo wako. Mungu siku zote akuachi, wanadamu watakuacha, lakini wewe juhudi zako na afya yako ndio itakupa mafanikio tele. Kikubwa kupambana. Niko na Baraka Mpenja, nashukuru sana.
Mpenja TV.
Mpenja TV, nashukuru sana.
Nikushukuru sana bwana. Asha Kabuga akiwa nyuma ya kamera, mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine, kwa heri.